Leo nataka kuzungumzia ni kwa nini kiongozi ambaye ni shupavu Babu Owino, kiongozi ambaye ni mbunge wa kule Embakasi East, ameweza kuchapwa na kuondolewa katika uongozi wowote wa chama kile cha ODM, haswa ambition zake za kuwa ati yeye ndiye angekuwa kiongozi wa Azimio. Baba akitoka Babu atarudi. Hivyo ndiye mwenyewe aliweza kusema, lakini kwa hivi sasa amefutwa mpaka kuwa kiongozi wa vijana katika bunge. Hebu imagine, yani amedimotiwa kwa njia kubwa sana. Ni ukweli hizi ni mchezo, siasa ni mchezo, na mchezo pia ni kumaanisha kuna mshindi na pia wenye wameshindwa, na wenye wameshinda pia kuna majeruhi. Umeshinda lakini unaenda kama ukiwa kamguu kameumia. So nataka kumzungumzia mambo kama yale na hatima yake ya siasa nchini Kenya, haswa kuwa governor nchini Kenya, haswa kule Nairobi. Kama ni mara yako ya kwanza, please subscribe, like and share. Inapoenda kuweka video kama hizi unakuwa kwanza kabisa kupopi na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea saidi yote ukabila, siasa wala dini. Babu Owino amekosea jambo moja ya kwamba baba hapendi kugawa akiwa uhai, kuridhiwa. Baba yeye ndiye anataka kusema, baba yeye ndiye ataamua, ngojea mpaka baba aseme. So alikuwa anasema ati baba anaenda AU naye Babu abaki pale kuwa Azimio la Umoja. Wapi? Uongozi wa ODM umegawanywa, nani chairman, nani vice chairman, general secretary hayuko katika sehemu yote ile, na bado kiongozi wa youth katika bunge pia hiyo aliweza kutolewa. So unakuta kenye kimebakia ni 2027. 2027 anaogojea nini? Na ujue ya kwamba baba ako na viongozi kama Tim Wanyonyi ambao pia ni wendani wake wa karibu sana, na usisahau pia ambaye governor ambaye ako anaitwa Sakaja, ambaye pia nampatia asilimia 90, nampatia tu kakumi kale ka challenge 90% Sakaja atarudi 2027. Why? Unasikia fununu mara ni mwendani mkubwa wa Raila Amolo Odinga, na ni ukweli wameonekana pamoja. Unasikia fununu ameshatoa 200 million, wanajua kujitetea. Baba kutoka kitambo mlikuwa mnasikia enzi za Sonko wakiwa na Esther Passaris. Kulikuwa na hiyo kesi, wenye siasa mnajua ya kwamba kuna wakati kuenda kuona baba ulikuwa unaenda na milioni 1. Yeah, so Esther Passaris alikuwa na kopa pale Sonko ama kumuuliza nitatoa wapi milioni 1 ili niende nione baba. So unasikia kwamba 200 million imeshaenda chini ya maji, kumaanisha kuna maktaba pale chini ya maji ya kwamba nikifanya hivi mambo yako inakuwa sawa. Mlikuwa mnasikia kulikuwa na fununu Sakaja must go, baba inaenda pale tumpatie nafasi, mambo inatulia. Wabunge ndio wanaongea na baba akisema nyamazeni, hiyo maneno staki, ni hivyo. Sakaja alipoingia katika uongozi alifanya nini? Alichukua viongozi wa ODM kadhaa akawaingiza katika kaunti yake. So ni kumaanisha baba ako na mizizi pia pale Nairobi. So mtu kama Babu Owino kukuja kusema kwamba atakuwa pale governor katika na tiketi ya ODM atakuwa anajidanganya. Mimi kwangu baba ataenda kupatia Tim Wanyonyi kuliko Babu Owino. Babu Owino ni kijana, anahesabiwa tu kama kijana ambaye ako na maarifa na atakuja bado ako na time ya kugrow na kufanya siasa zake. Lakini hiyo haimaanishi ya kwamba hawezi simama kuwa governor. Ni kwa hivi sasa aweze kutoka katika chama cha ODM mapema ndio best, na kuweza kufanya fight yake mapema iwezekanavyo. Babu Owino anajulikana. Siasa zake hazijaanza saa hii, zilianza akiwa university. Tunamkumbuka alikuwa mzee kule sana, alikuwa na delay kugraduate ili tu aenjoy politics za kule, kuwa student chairman ama rais wa wanafunzi kule. So all in all ako na wafuasi, kuna watu wengi sana wako nyuma yake, lakini chama cha ODM hana nafasi. Ni wakati wake wa kutoka sahi ODM, either kuform chama chake ama kuwa independent ama hata sahi kuweza kupiga siasa zake za kuwa governor as soon as possible. 2027 mambo itakuwa ngumu. Tim Wanyonyi anaweza kuwa proposed na baba ama endorsed tukisema kwa njia nyingine, ama anaweza kuwa pia naibu.
wa Governor Sakaja, na hiyo timu hataweza kuitoa. So 2027 mambo ni ngumu. Tumeona pale kumekuwa na ulaghai mwingi sana wa kisiasa kama kawaida. Tumeona Jalango, tuwezi msahau, alikuwa amekuja na viongozi wale 20 kwenda kusalimia William Samoei Ruto kule State House, wakiwa na wale akina Ojode, hiyo timu yote. Na kwa hivi sasa tuliwaona wakisalimiana na baba wakiwa katika party, wakiweza kudance pamoja. Hizi ni siasa. Siasa zaweza badilika anytime, ina depend jinsi ama mfumo upi ambao uko pale. So wao wanacheka, wanasema tu wewe ulikuwa mjanja, ulifika mbele yangu. All in all, hizi ni siasa nchini Kenya. Ni nani anaweza sema sasa Jalango hatarudi katika kiti chake cha Lang'ata? MP Lang'ata, Jalango hatoki. Atatoka aje na baba wote? Hata afadhali Jalango. Jalango alienda table room wakakula pamoja na kina Ruto. Raila amekuja bedroom. So wako ndani, siasa ni zile zile, Jalango anaendelea. Hizi ni siasa za Kenya, mambo ni mengi, muda ndio mchache. Hatufai kuweka siasa za Kenya katika roho, tunafaa tu kuzisoma jinsi ambavyo ziko. All in all, mimi naona wenye wamepotelea katika siasa zetu in 2 months ago till sahi ni ya vijana wanaitwa Gen Z. Kila ambacho walikuwa wanapigania hawakupata. Hatukuwa tunapigania viongozi wa upinzani kwenda kushikana na serikali. Hiyo ni mistake ingine kubwa sana. Si kwa ubaya kufanya kazi, tuko na amani ndio, lakini from today check and balance zitatoka wapi? 2027 ama 2032 wataanza wimbo ule ule, walikuja wakaingia katika serikali, ndiposa hatukufanya. So si kufanya kwa sababu waliingia. Ni vizuri sana tunaachilia serikali moja inafanya kazi, hata kama ni term moja tu. Kwanza hii ndio ilikuwa wakati wa kunyorosha serikali moja for the first time yenye ingetolewa within 5 years, ilikuwa ni this time. Si haikuwa imefanya kazi, si ilikuwa imelala. Mambo ya kuzindua miradi ambazo ni mzee na zenye zimezinduliwa haziendelei. Kuna huyu kijana sijui anaitwa aje, anaitwa Ombare ama anaitwa nani? Kuna kijana hapo fulani ni lawyer na sahii anafanya hiyo kazi ya kuenda kaa anaangalia, nikipata hiyo jina nitaandika. Anaenda anaangalia zile miradi ambazo ziliweza kuzinduliwa lakini hazikuweza kufanyika. Anaenda Kisumu katika mradi wa samaki pale fishery, anakuta tu kile kijiwe lakini hakuna kitu kinaendelea huko. Mradi ulizinduliwa, watu walipiga makofi, watu waliona serikali inafanya kazi, lakini imedidimia katika njia moja wala nyingine. I wish you all the best. Haya tu ni maoni yangu. Kama uko na maoni mengine tofauti na haya, please subscribe, like and share, ili unapoenda kuweka video kama hizi unakuwa kwanza kabisa kupopina kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea zaidi yote ukabila, siasa wala dini. Ich wünsche euch alles Gute. Ciao ciao, bis zum nächsten Mal.